Naam, mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, tumsifu Yesu Kristo. Bado tupo katika eneo hili la hija hapa Pugu, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, ambapo kulikuwa na hija kwa ajili ya wanafunzi wa vyuo vikuu na vya kati kanda ya Dar es Salaam. Na pembeni yangu nipo na katibu msaidizi wa TMCS kanda ya Dar es Salaam ambaye atakwenda kuzungumzia namna ambavyo hija hii ilikuwa na namna ambavyo waliiandaa mpaka siku hii ya leo ambavyo tumeifanikisha na kuhitimisha. Kaka, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina kaka.
Watazamaji wangependa kujua ni nani ambaye anaongea hapa mbele.
Kwa majina anaitwa Raymond Oscar Barongo, ni katibu msaidizi wa TMCS kanda ya Dar es Salaam.
Naam, katika kufanikisha hii hija pengine mchakato ulikuwaje mpaka siku hii ya leo ambapo tumehitimisha? Kwanza kabisa nikupe pongezi kwa maandalizi mazuri ya hija hii ambayo imefana kweli kweli, watu wamehudhuria kwa wingi na tumeona mwitikio wa watu ni mkubwa. Labda ni nini hamasa ambayo mliitumia ili kuhakikisha watu wanapokea katika mwitikio chanya kama huu?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa tulipofikia, lakini hamasa kubwa ni kwamba tulipita matawini, lakini pia tulitumia mitandao ya kijamii katika uhamasishaji, lakini pia tulikuwa na kamati pia ya uhamasishaji ambayo kwa kiasi kikubwa ilitusaidia sana kupita katika matawi na kuhamasisha, hivyo kwa watu waweze kuja Pugu na kuweza kujua historia au njia ya nini ya Biblia ardhini.
Labda mahudhurio ambayo yamekuwepo kwa siku hii ya leo, kwa maana ya idadi ya watu ambao wameshiriki katika hija ya leo, ni mategemeo yenu kama viongozi kwamba kutakuwa na idadi kubwa au ndogo au kubwa kiasi hiki, au imekuwa tofauti na matarajio yenu kama mlivyopanga?
Kwa kweli kwa sababu ratiba tuliyopanga kwenye hija tulibidi tuifanye tarehe 23 mwezi wa pili, lakini kutokana na ratiba kuingiliana tulisogeza mpaka tarehe 10 na mpaka siku ya leo, si ndio? Kwa hiyo kule kubadilika kwa ratiba kidogo kulikuja kuingiliana na ratiba za vyuoni. Kwa hiyo mategemeo yetu ambayo tulitegemea kwamba tutapata wanafunzi wengi zaidi yalipungua, kwa sababu tunakuta vyuo vingine tayari vimeshafunga, kwa vyuo vingine tayari wanaingia kwenye mitihani, kwa hiyo tunakosa idadi ya watu. Kwa hiyo lakini kwa idadi ya leo tulioipata kweli ni surprise, ni kubwa. Kwa tunamshukuru Mungu pia kwa hilo.
Naam, pamoja na kwamba nyinyi ndio waratibu wa hija hii ambayo leo hii imefanyika katika viwanja hivi vya Pugu, lakini wewe ni miongoni mwa washiriki pia wa hija hii ambayo imefanyika hapa siku hii ya leo. Nini ambacho umekipata zaidi ambacho unakwenda kuwashirikisha watu wengine pengine ambao hawajahudhuria katika hija hii ya leo?
Kwa kweli kitu kikubwa ni Biblia au njia ya Biblia ardhini. Ni kitu ambacho kimenijenga kiimani kupitia vile vituo. Nimejifunza vitu vingi, na kupitia hapa nitakuwa chanzo cha mabadiliko kama nilivyo hapa katika kile kituo. Nimetoa ahadi zangu pale, basi na mimi nitahakikisha kwamba nabadilisha na waweka vijana katika njia inayostahili.
Naam, kuna watazamaji pengine ambao ni TMCS lakini hawajaweza kuhudhuria katika siku hii ya leo, wako manyumbani wakitazama Jugo Media. Unawaambia nini?
Kikubwa naambia tumtumikie Mungu. Tumtumikie Mungu na tumtafute Mungu katika kila jambo. Yaani jaribu kutafuta utukufu wa Mungu hata katika shida unazozipitia. Kwa hiyo niseme hilo tu.
Labda kuna wengi ambao wameshiriki katika hija hii ya leo, lakini hivi sasa wamehitimisha na wanaenda majumbani hivi sasa. Pengine ni watazamaji wazuri tu wa Jugo Media ambao baada ya kutoka hapa watakwenda watawatch Jugo Media na kutazama namna ambavyo hija ilikuwepo. Wape neno la shukrani kwa ushiriki wao mwema.
Amina. Kwanza nipende kabisa kushukuru kwanza kabisa mkurugenzi wa kituo cha Pugu Father Minde kwa kuweza kutuongoza na kuenda pia kutupa kibali cha kuweza kufanya hija hii. Kwa kweli ameperform kitu kikubwa. Lakini shukrani za pekee zaidi ziwaendee wana TMCS wote, kwa maana wao, yani bila wao hija hii kwa kweli isingekuwa na uzito huo. Kwa hiyo nimepende kuwashukuru kwa kuona thamani na kuona ukuu wa Mungu na kuweza kufika katika hija ya leo.
Basi na baada ya tukio hili la leo la hija siku ya leo hapa Pugu, kuna tukio jingine ambalo pengine litatukutanisha watu wengi kama hivi, ambalo ni mkutano wa Pasaka utakaofanyika pale St. Joseph bila shaka kule Goba. Hamasisha, nakupa fursa hii wahamasishe watazamaji pengine na wanavyuo ambao wapo nyumbani, pengine mtu anawaza kwamba mimi sitaenda bana, mimi wataenda wengine bana. Kama kiongozi, ukiwa kama katibu msaidizi wa TMCS kanda ya Dar es Salaam, wahamasishe na kuwaalika watazamaji kushiriki katika mkutano huo wa Pasaka.
Kwanza niseme, nirudie msemo wangu kwamba tumtafute Mungu katika kila jambo. Tafuta utukufu wa Mungu katika kila jambo. Hivyo kupitia kauli mbiu hiyo, TMCS kanda Dar es Salaam haijakuacha Wewe mwana TMCS, haijakuacha wewe Mkatoliki, imekuandalia kongamano la Pasaka ambalo litadumu kwa siku takriban 6, kuanzia siku ya tarehe 31 mpaka tarehe 5 mwezi wa 4. Lakini ukiangalia siku 6 ni siku nyingi kwa mahesabu ya kibinadamu, lakini kwa mambo yanaenda kutendeka pale ni siku nyingi sana, kwa sababu tutakuwa na mada ambazo zitakuwa zinaseminishwa na waseminishaji wakubwa Tanzania. Lakini pia kama itosha, atakuwepo Askofu Mkuu Ruwaichi atakuja kushuhudia pale. Okay. Unaweza kusema kwamba basi mimi ni mwana TMCS, then nije kuna nini, kuna kipi cha ziada nitakipata pale? Kuna mada ambazo zinagusia ujasiriamali, kuna mada zinagusia umuhimu wa majitoleo ya vijana au wanafunzi wakiwa masomoni, kwa sababu vijana wengi wakiwa masomoni hawataki kujihusisha na mambo ya Mungu. Kwa hiyo kupitia pale tutapata semina za kuonyesha kuna umuhimu gani, lakini pia tutaangalia umuhimu wa kutoa zaka na majitoleo ya kanisa kama hayo, lakini pia tutaangalia mada mbalimbali zinazohusu labda akiba, kuweka akiba, uchumi na ustawi wa kijana katika maisha ya kawaida.
Basi mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Katibu Msaidizi wa TMCS Kanda ya Dar es Salaam, nikutakie maandalizi mema ya mkutano huo mkuu wa Pasaka. Mwenyezi Mungu awajalie mfanikishe vyema, ikiwezekana iwe zaidi ambavyo ilikuwa siku hii ya leo, kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Lakini pia nikutakie mitihani mema ambayo mnaenda kuianza Jumatatu.
Asante sana. Amina.
Mwenyezi Mungu awabariki na awapiganie muweze mkufanya vyema kwa ajili ya sifa na utukufu wake. Kila laheri.
Asante sana. Amina sana.
Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, ambao kufikia hivi sasa hatuna la ziada kutoka katika viwanja hivi vya hija hapa Pugu, ambapo kulikuwa na hija kwa ajili ya wana TMCS wote wa vyuo vikuu kanda ya Dar es Salaam. Naam, mimi ndiye kuletea matangazo haya kutoka katika eneo hili la hija hapa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Mimi ni Peter Kisoki wa Jugo Media. Asante na kwaheri kwa sasa. Endelea kutazama Jugo Media. Wewe ambaye hujasubscribe, subscribe katika kitufe kilichopo upande wa kulia mwa skrini yako ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu punde tu tunapokuwekea, pamoja na kila kitu ambacho tunakuwekea kwa ajili ya ustawi wa roho zetu. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Bye bye.